Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wao wanafuatilia mafundisho ya YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele kwenye channel ya YouTube, kwenye YouTube, basi utapata mafundisho yangu yote. Lakini ili kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Yesu aliweka wazi. Yesu aliweka wazi kwamba tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, chochote tutakachokuamuru kitokee kitatokea. Alisema kwamba tutawaambia mlima huu kwamba uondoke uende kule, nao utaenda. Anasema halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Na kitu cha msingi ambacho Yesu alikuwa anasisitiza ni imani. Na ndio maana ni muhimu kwa mtu yoyote yule kuwekeza kwenye imani. Imani ndio kitu cha msingi ambacho kinatufanya tuyaweze mambo ambayo kibinadamu hayawezekani. Hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Tunashindwa katika mambo mengi kwa sababu ya kutokuamini. Tunashindwa katika mambo mengi kwa sababu ya kukosa imani. Ya kukosa imani. Siri ya ushindi wetu ni imani yetu. Hakuna namna ambavyo tunaweza kushinda pasipo imani. Kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani yote yanawezekana. Na wakati mwingine imani inaweza ikaonekana kwamba ni upuuzi kwa watu wengine ambao hawajui siri hii. Lakini ukweli ni kwamba Biblia imewekwa wazi kwamba hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Kinachotakiwa ili tuweze kupata matokeo ya kila jambo ambalo tunalitaka, kinachotakiwa ni imani. Watu wanaofanikiwa kwenye maisha hata ya kawaida, iwe ni biashara, iwe ni huduma, kinachosaidia kufanikiwa na kufanya mambo ambayo kibinadamu hayawezekaniki ni imani. Ni imani. Watu wanaoshindwa kwenye maeneo mengi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, mara nyingi ni kwa sababu ya kutokuwa na imani. Mathayo 17:20, Mathayo 17:20, Mathayo 17:20 imewekwa wazi kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Kwa Yesu aliweka wazi mbele kwa wanafunzi wake kwamba wakiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, watawaambia mlima, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Na akasisitiza kwamba wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Kiingereza kimesema kwamba nothing will be impossible to you. Kwa kitu cha msingi ambacho kinahitajika kwetu ili tuwafanye mambo ambayo kwa hali ya kawaida ya kibinadamu hayawezekani, kinachotakiwa ni imani. Watu waliogundua mambo mengi ambayo tunafurahia sasa waliambiwa kwamba haiwezekani. Hakuna aliyekuwa anaamini kwamba mtu anaweza kuruka na ndege. Lakini wale waliokuwa na imani hiyo kwamba inawezekana kutengeneza chombo ambacho kitaruka juu, kitaruka angani, waliamini kwamba inawezekana. Na mpaka sasa tunaweza kuruka kwa ndege juu. Ndege inaruka juu ikiwa imebeba watu wengi. Na vitu vingi ambavyo vilikuwa kwa maana ya hali ya kawaida vilikuwa vinaonekana kwamba haviwezekani, sasa vinawezekana. Sasa nini kinachopelekea hao watu, hata watu ugunduzi wa vitu mbalimbali, kufanya hayo wanayofanya? Ni imani katika kile ambacho wanataka kukifanya. Ni imani katika kile ambacho wanataka kukifanya. Kwa Yesu aliweka wazi kwa wanafunzi wake kwamba wakiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, watawaambia mlima huu, ondoka Ondoka mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, nao utaondoka. Na akasisitiza kwamba wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Kiingereza kinasema nothing will be impossible to you, nothing will be impossible to you. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Kumbuka tunajifunza ujumbe kwamba yote, hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Ufahamu wetu ndio ambao unatudanganya na kusema kwamba hili haliwezekani, hili haliwezekani, hili haliwezekani. Lakini katika uhalisia hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani yote yanawezekana. Inawezekana kabisa na watu waliogundua hizi meli ambazo zinapita chini ya maji, submarine. Inawezekana waliambiwa kwamba hilo haliwezekani, lakini sasa tunashuhudia kwamba kuna submarines. Kuna submarines. Kuna vitu vingi ambavyo wanadamu wamegundua ambavyo yamkini walipokuwa wanazungumza hayo kwamba wanataka kufanya hilo jambo, waliambiwa kwamba hilo haliwezekani. Waliambiwa kwamba haiwezekani kutengeneza ndege. Ndege zimetengenezwa na watu wanaruka sasa kwa ndege. Wanaruka sasa kwa ndege. Na sasa watu wanafikiria namna ya kwenda kuishi Mars. Na vyombo vinatumwa Mars kwenda kufanya uchunguzi huko kujua nini huko Mars kukoje. Hakuna lisilowezekana chini ya jua. Kwa Yesu aliweka wazi, kumbuka kwamba Yesu sio mwanadamu hata aseme uongo. Alilolisema ndilo alilokuwa analimaanisha. Aliwaambia wanafunzi kwamba halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Alikuwa anawaambia wanafunzi ambao ni wanadamu kama sisi. Wakina Petro walikuwa wanadamu kama sisi. Anasema halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Sasa tunajifunza nini? Maanake kwa imani tunaweza kutenda kazi kwa viwango vya hali ya juu kama ambavyo Mungu aliyetuumba alivyofanya. Kwamba kumbuka kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Alafu Yesu anajaribu kuweka hapa kwamba tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Tukiwa na kiasi cha punje ya imani kiasi cha punje ya haradali, hakuna neno lisilowezekana kwetu. Kwa namna moja au nyingine tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo ambayo kibinadamu yanaonekana kwamba hayawezekaniki. Kinachotakiwa ni imani. Na ndio maana ni jukumu la kila mmoja mmoja kuwekeza katika imani. Kuwekeza katika imani. Na ndio maana Paulo alisema kwenye Warumi 12 ya kwamba mfanye upya nia zenu. Chochote ambacho Mungu amesema ndicho anachomaanisha. Neno la Mungu haliwezi kudanganya. Lakini pia neno la Mungu linasema kwamba tunaweza mambo yote katika yeye anatutiaye nguvu. Wafilipi 4:13 anasema, Paulo anasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo Paulo, mtume Paulo ambaye anasema baadhi ya maeneo kwamba yeye ni mkuu wa wajenzi, alijua siri hii kwamba yupo anayetutia nguvu, sio kwamba kwa nguvu zetu, yupo anayetutia nguvu. Anasema ninaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Naweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Hakuna lisilowezekana. Ufahamu wako una ukomo, lakini kwa imani hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Zakaria 4:6 anasema kwamba si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho, ni kwa Roho, kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Kwa yupo Roho wa Mungu anayetuwezesha kufanya mambo ambayo kibinadamu hayawezekaniki. Yupo Roho wa Mungu anayetuwezesha. Yupo Roho Mtakatifu anayetuwezesha kufanya mambo ambayo kibinadamu hayawezekaniki. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Anayetutia nguvu. Tunahitaji kuwekeza katika imani. Kama Yesu alisema kwamba halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu, ndicho alichokuwa anamaanisha. Kwa hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana chini ya jua. Yote yanawezekana kwa yeye aaminiye. Kinachotakiwa ni imani. Kinachotakiwa ni imani. Kinachotakiwa ni imani. Kinachotakiwa ni imani. Na ndio maana ufahamu wetu unatakiwa ufanywe upya.
ufanywe upya. Tunahitaji kuuprogramu upya. Tunapookoka inabidi tuuprogramu ufahamu wetu upya ili ukubali kile ambacho Mungu amesema. Kwenye Zaburi 82 anasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Zaburi 82 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa saba, lakini mtakufa kama wanadamu. Kwa maana yake mtu anapokuwa na ushirika pamoja na Mungu, mtu anapookoka ni zaidi ya mwanadamu. Anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Mtakufa kama mwanadamu. Kwa maana yake mtu ambaye ana ushirika na huyu Mungu, yeye ni zaidi ya mwanadamu. Lakini changamoto tunayokutana nayo ni kuutune ufahamu wetu ukubaliane na kile ambacho Mungu anasema. Narudia tena, hakuna lisilowezekana. Kinachotakiwa ni imani. Kinachotakiwa ni imani. Mungu amesema na ndicho anachomaanisha. Yesu alisema kwamba halitakuwemo neno lisilowezekana kwetu. Na Yesu sio mwanadamu hata aseme uongo. Alichokuwa anasema ndicho alichokuwa anamaanisha. Aliwaambia wanafunzi wake wazi kwamba halitakuwemo neno lisilowezekana kwenu. Na hata leo halipo neno lisilowezekana kwetu. Kinachotakiwa ni imani. Tena anasema kwamba imani sio kubwa. Anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utawaambia huo mlima ondoka, utaliambia hilo tatizo ondoka, utawaambia huo maskini uondoka, utawaambia huo ugonjwa uondoke. Anasema wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Kinachoathiri imani yetu ni milango ya fahamu. Ukiangalia unatishwa, ukisikia unatishwa, ukijisikia namna fulani kwenye mwili unatisha. Milango ya fahamu imekuwa ni adui wa imani yetu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Unachotakiwa kujua kwamba hakuna lisilowezekana. Unachotakiwa ni kuwa na imani. Kwa imani yote yanawezekana. Hilo ambalo watu wamekuambia kwamba haliwezekani, ukiwa na imani linawezekana. Kwa imani yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana chini ya jua. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Mungu akubariki sana. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa. Roho Mtakatifu auishe imani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi unapita kwenye changamoto ya namna gani, imani yako na imarike katika jina la Yesu. Imani yako na isitindike katika jina la Yesu. Yupo Mungu anayekusaidia, unayeweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Mungu yupo kwa ajili ya kukutia nguvu, kukutia nguvu. Roho wa Mungu na akuatamie katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.